Mtazamaji, leo nimeona nije kwako na tuzungumze mambo kadhaa, hasa masuala ya malezi kwa mtoto wa kiume wa Tanzania. Ni vitu gani ambavyo mtoto wa kiume wa Tanzania anapaswa kuwa navyo, ama katika malezi kama wazazi nini tufanye? Kabla sijafika huko, niseme kwamba kwa sasa nchi yetu ama jamii yetu ni kama misingi ya malezi imebinafsishwa. Imebinafsishwa kwa namna gani? Kwamba haieleweki mtoto wa kiume ni upi na mtoto wa kike ni upi, kutokana na malezi yetu ambayo tunadhani eti ni malezi ya kisasa au malezi ya kimagharibi, kitu ambacho si sawa, kwa sababu mtoto wa kike ni tofauti na mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume na ni lazima awe tofauti na mtoto wa kike, kama ulivyo usiku na mchana. Ni vitu viwili ambavyo si kawaida au si sawa, kitu ambacho pia kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike vinapaswa kutenganishwa katika malezi. Haya masuala ya haki sawa, si vitu gani hivi, si sawa katika ukweli na uumbaji wa Mungu. Siku hizi kama unaweza ukakutana na mtoto wa kike anataka kuwa mtoto wa kiume, naye mtoto wa kiume anataka kuwa mtoto wa kike, wakati mwanaume anatakiwa kuishi kwa akili na wakati huo mtoto wa kike anatakiwa kuishi kwa hisia. Lakini sasa utaona mtoto wa kiume naye anataka kuishi kwa hisia, kitu ambacho si sawa. Na katika haya niseme kwamba zizi lililokosa ndama kesho yake litakufa. Taifa tunaona mambo yanayoendelea ni kama zizi ambalo linakosa ndama. Hatuoni mtoto wa kike ni upi na mtoto wa kiume ni upi, wote ni kama sawa. Haya mambo hayawezekani, hayawezekani bwana. Hata uumbaji wa Mungu alimtanguliza mtoto wa kiume na majukumu yake na mtoto wa kike na majukumu yake. Haya mengine ni siasa tu, ndio ya. Mtoto wa kiume kwamba lazima awe na mambo kadhaa ambayo ni tofauti na mtoto wa kike kama nilivyosema. Nianze kuyataja mambo hayo ambayo yanatakiwa mwanaume au mtoto wa kiume alelewe kwa namna gani. Kwanza, mtoto wa kiume ni muhimu au ni lazima awe na kovu. Kama sio kichwani, basi mahala popote katika mwili wake, kwa sababu huyu ni mtoto ambaye ni wa heka heka katika kesho yake akiwa kama mwanaume. Kwa hiyo mtoto wa kiume makovu, huwa na makovu mwilini mtoto wa kiume si jambo ambalo ni la kushangaza, kwa sababu kuna kesho. Kwa hiyo mtoto wa kiume hata malezi yake anatakiwa kuwa tofauti na mtoto wa kike. Lakini jambo la pili, mtoto wa kiume hatakiwi kuwa na harufu nzuri. Unampakaje marashi mtoto wa kiume? Unataka afanye nini ili iweje? Awe nani kesho? Atakuwa baba huyo kweli? Si sawa. Lakini pia ni muhimu sana mtoto wa kiume awe asiwe anajiangalia angalia kwenye kioo. Anajiangaliaje mtoto wa kiume kwenye kioo? Kupaka paka si vitu gani, kufanya hivi vinyusi. Anataka nini mtoto wa kiume kwenye kioo? Anatafuta nini mtoto wa kiume? Huyu ni mwanaume ambaye kesho atakuwa mwanaume ambaye anatakiwa kuishi kwenye akili, sio kuishi kwa hisia kama mtoto wa kike. Ndiyo. Lakini pia mtoto wa kiume malezi yake anatakiwa awe ni mtu ambaye anakatishwa tamaa ili ajue kwamba kesho ipo. Mwanadamu aliyeumbwa ama aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa taabu, na hizi taabu ni kwa ajili ya mwanaume. Hivyo mtoto wa kiume lazima katika malezi yake ajue kwamba kuna taabu. Hivyo hata kama anakula peke yake anataka uchoyo uchoyo ule, nitakiwa aambiwe. Hata kama ni andazi, mmege mwenzako. Sasa na mambo haya yamekuja mengine haya ya kuzaa sio katoto kamoja kitoto tuwili. Uchoyo lazima uwe mwingi sana kwa watoto. Na kesho hautajua nani ni mwanamke nani ni mwanaume. Ndio yanatokea mambo si mapambano. Tunapambana kwenye maisha, tunapambana. Unapambanaje? Unapambana na nani? Wewe mtoto wa kike unataka kujifananisha na mwanaume, kitu ambacho si sawa, Kwa sababu huyu mwanaume anatakiwa aandaliwe kuwa baba ambaye atakuwa na mke, mke ambaye ameandaliwa na mama yake kuwa na hisia, sio mapambano.
Sasa kama wote wamelelewa katika kwa namna moja, ndoa hizi tunaona ndoa fake siku hizi nyingi sana. Nafunga funga harusi, sijui sherehe, lakini haizidi hata miaka 3 mambo yanaonekana ndivyo sivyo, kwa sababu wote wako sawa, wanaenda kwenye zizi moja, wote ni kambale. Nategemea nini? Na hao watoto watakaozaliwa humo kwenye zizi la kambale watu, hiyo mbegu itakuwaje? Lakini jambo la tano, mwanaume au mtoto wa kiume lazima awe na afundishwe kuwa na kauli au sauti ya mamlaka. Ijulikane huyu ni mtoto wa kiume, huyu ni taifa. Na ndio maana heka heka za mtoto wa kiume hata alipokuwa anazaliwa Musa, heka heka zikawa nyingi, akawa anatakiwa kuuawa. Hivyo watoto wa kiume wana, yani tangu tunazaliwa sisi ni heka heka, hata kuishi kwetu ni neema tu, kwa sababu heka heka ni nyingi. Dunia inataka haihitaji mtoto wa kiume sana, yani, kwa sababu ana vitu, ameumbwa na akili. Si kwamba watoto wa kike hawana akili, lasha, lakini katika maisha inatakiwa mtoto wa kiume ama mwanaume aishi kwa akili, sio kwa hisia. Ila mwanamke anatakiwa aishi kwa hisia. Na jambo la sita, mtoto wa kiume hatakiwi kufundishwa uchoyo. Awe na upendo, kwa sababu yeye ni mwezeshaji. Na ndio maana tunasema hakuna mtoto wa baba. Watoto wote ni watoto ambao ni wa mama kwa biolojia. Sisi ni wawezeshaji, wanaume ni wawezeshaji. Kwa hivyo mtoto wa kiume anatakiwa afundishwe ukarimu, afundishwe upendo, asiwe mchoyo. Yeah. Watoto wa kike ndio maana huwezi kukuta mtoto wa kiume anavaa kanga au sketi, kwa sababu hivi vitu ni vya kwa ajili ya wanawake. Ndio maana kuna kanga kadhaa zipo na zimeandikwa maneno mengi kadhaa, wala si mwema wala si baya. Maneno hayo, kuna maneno ya kutamka mtoto wa kiume na maneno ya kutamka mtoto wa kike. Hata katika mijadala sasa kuna mitandao ya kijamii, lazima aonekane nani anatoa nini. Lazima utofauti uwepo. Leo nimeona nikuletee haya mambo sita ambayo mtoto wa kiume anatakiwa kuwa nayo, na malezi ya mtoto wa kiume ni tofauti na malezi ya mtoto wa kike. Tusiolee watoto wa kiume kama watoto wa kike. Mwiko. Na nakukumbusha kama nilivyokueleza kwamba mambo haya yanatakiwa kuwa ndiyo msingi wa mtoto katika malezi ya mtoto wa kiume, kwa sababu kesho atakuwa baba. Na zizi lisilo na ndama litakufa. Lakini tusisahau mtoto wa kiume pia anatakiwa, sio sifa mtoto wa kiume kutokujua lugha ya nyumbani kwao, lugha ya asili yake. Kama ni Msukuma ajue Kisukuma, kama ni Mchaga ajue Kichaga, kama ni Mnyakyusa ajue injovero ya kukaja. Yaani lugha ya nyumbani kwao afahamu. Sio sifa mtoto wa kiume asema oh, mimi nimezaliwa humu hata sijui. Hapana, hapana. Hatuwezi kuwa na zizi la namna hiyo. Tunaenda wapi? Hiyo itakuwa sio taifa. Naam, naam. Yeah. Kwa mambo haya ni muhimu sana kwa malezi ya mtoto wa kiume na kuwa nayo, ambayo nimekutajia mambo sita na nyongeza kadhaa. Kwamba la kwanza, inatakiwa mwana mtoto wa kiume awe na makovu katika mwili wake. Lakini pili, asinukinukie, asiwe na harufu nzuri mtoto wa kiume. Lakini tatu, asijiangalie kwenye kioo mtoto wa kiume. Ni mwiko, anajiangalia angalia nini, anatafuta nini mtoto wa kiume kwenye kioo? Lakini mtoto wa kiume pia katika malezi yake usiache kumkatisha tamaa, kwa sababu kuna kesho, ili ajue mapambano kwamba yapo kesho. Na kate tamaa ainuke, akate tamaa ainuke. Lakini tano, mtoto wa kiume awe na sauti ya kimamlaka. Tena hii inakazia sana yani. Ndio. Mtoto wa kiume lazima uwe na sauti ya kimamlaka, na hata kutembea na kumuonekano, hata kunena, na hata ukifika mahala mtoto wa kiume wajue huyu ni mwanaume. Na sauti yako ukiambiwa utoe sauti yoyote, kile mtazamo wako wa jambo fulani, wafahamu kwamba ana mawazo ya kujitegemea, sio mawazo ya kukopikopi. Na mtoto wa kiume anaongea kama mtoto wa kike. Hapana. Na jambo la sita, mtoto wa kiume afundishwe kutokuwa mchoyo. Haya ni mambo ambayo nimekuletea siku ya leo, Na twende nayo kama msingi wa malezi ya mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume hapaswi kulelewa kama mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anaishi na alelewe katika kutumia akili, na mtoto wa kike alelewe katika kutumia hisia, kwa sababu ndivyo uumbaji wa Mungu ulivyo. Hata tungefanya nini, haitawezekana mtoto wa kiume akawa wa kike na mtoto wa kike akawa wa kiume. Ingawa sasa malezi yanabadilika, tunataka kupoteza taifa, tunataka kuipoteza dunia kwamba watoto wote ni sawa, kitu ambacho si kweli na si sawa. Karibu kwa maoni, ushauri na comment zako unaweza kuteremsha hapo chini, lakini mimi naitwa Gordon Frank Karurunga Mwaipungu. Namba yangu ni 0765 61 5858. Karibu.